Mzee, vipi? Mbona unagonga mlango asubuhi asubuhi mzee? Makelele kibao, unagonga bati langu ulinisaidia kujenga mzee. Majirani ndo tunaishi hivyo mzee.
Unasema makelele, ina maana haujui ambacho wajomba zako alichokifanya, si ndio? Naomba unisikilize. Ninachohitaji mimi ni kuku wangu tu.
We mzee, hivi una akili sawa sawa kabisa? Yaani wajomba zangu waje wakuibie kuku wewe wakati kuna kuku wengi hapa nyumbani. Eh? Au mwanakijiji mwenzangu unataka kulipwa nini? Hali sema kama hali imekuwa ngumu mzee. Tukutafutie kazi, maana sasa mnataka kulipwa wanakijiji asubuhi asubuhi. Yaani huna kazi yoyote, unakuja tu unapayuka mara kuku kuku kuku. Alafu hizo sio busara mzee wangu kuwa. We ni mtu mzima bwana.
Naomba unisikilize wewe. Naomba tena unisikilize kwa umakini. Kaa chini na kunisikiliza. Ninachohitaji mimi ni kuku wangu. Kama mimi ni mzee Kipanya, kama mimi ni mzee nani, nadhani unifahamu vizuri wewe. Ila ipo siku utanifahamu mimi ni nani. Ninachohitaji mimi ni kuku wangu. Naomba unisikilize kwa makini. Inapofika jioni ya leo, kama kuniletea kuku wangu, utanijua mimi ni nani. Kama ni mzee Kipanya au ni mzee nani. Maana panya ni mmoja, hawezi kuwa panya watu wawili.
Ha? Hivi wazee wa sasa hivi wakoje? Yaani mtu asubuhi from now anatoka kwake anakuja kwako, anakuja kupiga makelele. Mlango kaugonga kwa nguvu, alafu anasema kaibiwa kuku. Jamani wanakijiji tufanyeni kazi. Kwa design hii hatuwezi kufika. Mtu anataka alipwe. Siwezi kumlipa hiyo hela. Alafu na wajomba wakitoka shule lazima niwaulize. Yaani mtu anataka kulipwa asubuhi asubuhi, mimi na hela gani mimi jamani? Ah!
Nilikwambia inapofika jioni ya leo uniletee kuku wangu. Lakini kwa nini umeshindwa kuniletea kuku wangu? Si ndio?
Hapana mzee. Naomba tu nisamehe. Nitakuletea kuku wako.
Kwa kuwa umeonyesha dharau, unastahili kupewa adhabu.
Hivi ndoto? Mbona hii ndoto kama ya kweli? Maana yule mzee kaja asubuhi anataka kuku wake. Ndio aliyenijia kwenye ndoto. Inamaanisha wajomba wameiba kweli kuku. Hapa inabidi nikawaulize. Maana hii ndoto isije ikawa ya kweli ikagharimu maisha yangu. Wajomba, kuna kesi hapa imeletwa asubuhi. Nimeletewa mashtaka hapa asubuhi kwamba nyinyi mmeiba kuku. Sasa mimi nataka kujua yule mzee Kipanya ni nani aliyemuibia kuku kati yenu nyinyi wawili? Kwa sababu yule mzee kaja kukiwasha asubuhi hapa na panga, mimi mwenyewe sijaelewa kabisa. Nataka kujua kati yenu nyinyi wawili nani aliyemuibia kuku yule mzee?
Mjomba, mimi kama mimi sijaiba kuku kabisa, wala sina tabia hiyo.
Una uhakika mnachokizungumza?
Na huyo mzee ni mzee gani kwani mjomba?
Ni mzee mmoja mfupi mfupi hivi ndo aliyekuja kutoa malalamiko hapa. Anasema ni wajomba zako wamekuibia kuku. Tena kaja na panga. Isitoshe mimi nilikuwa shamba leo, nilikuwa nimeenda kukata kuni. Nimelala pale shamba, bahati mbaya usingizi ukanipitia pale. Nimeota yule mzee kanijia kwenye ndoto anapanga, anasema waambie wajomba zako warudishe kuku, warudishe kuku. Ndio kukimbia chapchapu kuja nyumbani hapa, nimewasubiri kwa hamu kubwa sana. Huyo ni mzee ni mfupi mfupi.
Kipanya?
Ni mzee Kipanya ndio.
Kwanza huko ng'ambo sijaenda na wiki ya tatu sasa hivi mjomba.
Sasa wajomba, kama nyinyi mna uhakika mjachukua yule kuku, yule mzee mimi nitakuja kurudia kumwambia tena kama akija vizuri, maana alikuja na panga akawa ananitisha mimi. Kuna chakula nimechimba pale, kuna miogo pale. Nendeni mkabebe miogo kuja kubandika kwa ajili ya chakula cha jioni. Mimi naenda kwa Mzalamo pale kwenda kuchukua baskeli, kuna kazi hapa nataka nichote chote maji nyumbani. Si mmenielewa?
Sawa. Sawa mjomba.
Sasa ni nani aliyeiba kuku? Kwa sababu yule mzee ananishtumu wajomba zangu ndo alioiba kuku. Sasa huyu nitapambana naye kwa sababu wajomba zangu hawana tabia hizo.
James, ulichokifanya umeona madhara yake sasa?
Kuhusu nini?
Kuona niuliza madhara gani? Hujaona mjomba alivyotulaumu leo?
Kwani wewe hujala?
Umeshaniingiza matatizoni. Mimi nachokushauri nenda kamwambie mjomba ukweli, au kama uwezi mimi nitaenda kumwambia.
Yaani siendi kumwambia huyo mjomba wako ukweli, na kuhusu huyo mzee Kipanya sijui mchawi sijui nani, hilo niachie mimi mwenyewe.
Haya, ila matokeo yake tutakuja kuyaona.